Katika huu mji ambao unaitwa Templin Stad, ambao kansela wa Ujerumani aliyepita Angela Merkel alizaliwa, kuna huu ukuta ni kama ngome ambayo ilijengwa kuulinda huu mji wa Templin. Kwa hiyo ilikuwa hawaruhusiwi watu kutoka nje kuingia ndani. Kwa hiyo unaona kuna hii njia unazunguka, unaenda mpaka kule unauzunguka huu mji.
Ich verstehe auch kein Wort.
Na hapa imewekwa inaonyesha kwamba hapa walikuwa wanakaa Wayahudi katika sehemu hii, na mwaka huu 1944 wakati vita ya pili ya dunia inaendelea, Wayahudi waliuawa. Kwa hiyo unaona wanaonesha nyumba hapa ambao walikuwa wanaishi, ikapigwa mabomu na vilio vikawa ni vikubwa. Kwa hiyo niko na mwenyeji wangu hapa ananielezea kwa uzuri mambo ya historia. Wenzetu wanajua kutunza historia. Unaweza ukaona huu ukuta umejengwa zamani sana, karibu karne ya 13 ukuta huu umejengwa na mpaka leo hii upo. Unaona hapa ni sehemu ambayo maaskari walikuwa wanakaa kule juu kwa ajili ya kuchunguza, kuangalia kama kuna adui anapita pahala, na hapa walikuwa wakimuona kama ni adui wanamwagia maji au kitu chochote. Unaona, kwa hiyo ni ukuta ambao umekuwepo kwa miaka na mikaka, na huu umejengwa ni mawe matupu. Napenda namna ambavyo wenzetu wanajua kuitunza historia. Unaweza ukaona ukuta mawe mawe kweli kweli. Kwa tumetoka huku, mwanamama ananielezea kwa uzuri historia hapa. Katika mji huu ndio alikozaliwa Angela Merkel, kansela wa Ujerumani, na harusi yake ilifungwa katika kanisa ambalo nimetoka hivi punde. Kwa hiyo naishangaa, naitazama historia kwa macho yangu mwenyewe. Mpaka wakati mwingine, langu jina ni Joramu Nkumbi wa Badu wa Katabau Fakir, na yuka huku nikiweseka kiwendo wazimu. Niko na mama hapa ananionyesha mji kila sehemu na familia Ulumbi.
Hallo.
Neema ya Mwenyezi Mungu. Amen.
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 Beautiful.